Moja sababu tunayotaka kufanya ni sababu ya ili ni jukumu letu la msingi. Jukumu letu la msingi ni kuleta pamoja wadau wa sekta ya ujenzi, kuwapatia fursa ya kupaa pamoja kujadiliana mambo yanayohusiana na maendeleo ya sekta ya ujenzi. Kwa hiyo tunajua sekta ya ujenzi ni pana sana kama mlivyosikia. Kuna kila mtu anaguswa na sekta ya ujenzi na kila mtu anaweza akawa na jambo anataka lifanywe ili sekta ya ujenzi iwe bora zaidi. Kwa hiyo hii tutakayoleta ni jukwaa linaloleta watu wote, kwanza watambue sekta ya ujenzi inatoa huduma gani, ni pana kiasi gani, ina fursa kiasi gani, lakini pia ni muda wa kupata wasaa wa kujadili changamoto zilizopo ambazo tukizitatua tunaweza tukasonga mbele zaidi ya pale tulipo. Lakini kwa kiasi kikubwa pia ni kuwatayarisha watu juu ya miradi mikubwa inayopangwa kufanywa na ile inayoendelea, waelewe fursa zilizopo, kwa sababu unaweza ukaona SGR inatengenezwa, wewe usijue kuna fursa za moja kwa moja, kuna fursa zitakazotokea wakati hii miradi imekamilika. Kwa hiyo ile nayo itatupatia nafasi hiyo ya kuweza kufanya hivyo. Lakini kingine tumesema kwamba tutaleta watu wa nje. Watu wa nje wanakuwezesha kuelewa huko duniani tunapoongelea sekta ya ujenzi ni nini kinaongelewa. Je, ukilinganisha na kwetu hapa, nini tunaweza kufanya tukalingana na hao? Mnajua wote kwamba sasa hivi dunia ni kijiji, kinachotokea kwa mwenzako usipojiandaa wewe kitatokea kwako, afu kitakuta hujajiandaa. Lakini kingine ambacho ni cha msingi sana ni kwa kupitia hii wiki ya sekta ya ujenzi tunataka kuhakikisha kwamba Watanzania hasa wale wanaohudumiwa moja kwa moja wanapata fursa ya kutatuliwa baadhi ya changamoto. Tukiweka kwa mfano tunafikiria tunaweka banda la kutoa ushauri wa kujenga nyumba za kawaida hizi tu. Kwa hiyo mwananchi wa kawaida anasema kwangu bwana, nikijenga nyumba inapasuka sana. Anaulizwa maswali, bwana, unajenga sehemu yako ina udongo wa aina gani? Kuna maji pale, wakati mvua inanyesha maji yanatwama. Kwa hiyo pale bwana unatakiwa ufanye moja, mbili, tatu. Kwa hiyo tutaweka na hizo tunaziita kliniki za kuweza kutatua matatizo. Lakini tutaweka taasisi zote za umma hasa zinazodili na mambo ya sekta ya ujenzi waweze kuelewa, kuwaelewesha wananchi huduma zilizopo na fursa zilizopo kuhusiana na sekta ya ujenzi. Lakini kama mlivyosikia, tutaweka sehemu ya kukutanisha wale watu ambao wanaweza kukusupport. Tuna wanafunzi wengi ambao wana idea nzuri, wengine wameanza ubunifu mchanga mchanga, lakini kutokana na changamoto ya fedha hawajauendeleza. Tutakuwa na fursa hizo za kuwakutanisha na watu wanaoweza kuwaendeleza kwenye mambo ambayo wameanza kuyabuni, na wale watu wanaowaendeleza wanaona kwamba kuna fursa ya kuyaendeleza na kupata faida watakayoweza kushirikiana. Itafanyika lini? Itafanyika kwanza kwa mpango wa sasa hivi itafanyika Oktoba, na tunatarajia tutafanya pale Sabasaba kwenye viwanja wa Sabasaba Dar es Salaam, na mmesikia tayari tumeanza kushirikiana na TanTrade. Hawa TanTrade ndio mamlaka ya uendelezaji wa biashara nchini. Wao tayari wana tunaita kwa Kiingereza wana contact, wana mahusiano tayari na biashara za nje. Kwa hiyo tunaitumia hiyo kwa ajili ya kupata ile advantage ya biashara ya nje. Lakini pia lile eneo ni kubwa, na kwa sababu ya ukubwa wa sekta ya ujenzi na wadau wengi tunaotarajia, tutatumia pale ili paweze kututosha.